Malalamiko ya ajabu kabisa. Ndugu mmoja ametoa malalamiko na masikitiko akisema, sisi ni ndugu watano, mimi ndiye tajiri kuliko wote, lakini sijui kwa nini jamaa zangu wanapenda kuwatembelea sana ndugu zangu wengine, na kila inapofika zamu yangu ya kunitembelea mimi hawaji isipokuwa wachache tu. Kila siku utawaona wanawatembelea ndugu zangu wanne, lakini mimi sioni kutembelewa isipokuwa na jamaa zangu wachache sana tu. Wanafanya uzembe sana, hawanitembelei, bali wengine huacha kabisa kunitembelea kwa siku kadhaa, mpaka huwa hata vivuli vyao sivioni, kana kwamba katika kamusi zao jina langu halimo kabisa. Wengine wanapokuja kunitembelea huja ni wavivu na wanyong'onyevu kupindukia, na sababu wanazotoa hazikubaliki kabisa. Sijui kwa nini. Mimi ndiye mkarimu zaidi kuliko ndugu zangu wote wanne waliobakia kwa kila anayenitembelea. Siwadharau ndugu zangu wala siwaonei choyo, lakini kila mtu anajua kwamba mimi ndiye mkarimu zaidi kuliko ndugu zangu wote. Wengi wanawashauri jamaa zangu wawe wananitembelea muda wote, kwani kuna kheri nyingi watazipata kutoka kwangu, na huwa ninawakirimu sana wanaonijia. Lakini inasikitisha kuona kuwa wanazidi kunikimbia na hawasikilizi kabisa mwito wangu. Tatizo ni nini? Kwa nini watu hawa wanafanya ukaidi kiasi chote hiki? Je, mimi si mmoja wa ndugu watano? Kwa nini wananisusia? Kwa nini wananisahau? Bila shaka ndugu yangu utakuwa unauliza, malalamiko hayo yanatoka kwa nani? Ni kutoka kwa kitu chenye thamani kubwa sana. Naam, ni malalamiko ya swala ya alfajiri. Kwa kweli yamenifurahisha sana malalamiko na masikitiko haya yenye msisimko na mazuri sana, ambayo huenda yakawafanya watu wazinduke. Kwa nini swala ni bora kuliko usingizi? Majibu ni kwamba usingizi ni kuitikia mwito wa nafsi na swala ni kuitikia mwito wa Allah. Swala ni bora kuliko usingizi kwa sababu usingizi ni sawa na kifo, lakini swala ni uhai. Swala ni bora kuliko usingizi kwa sababu usingizi ni starehe ya mwili na swala ni starehe ya roho. Swala ni bora kuliko usingizi kwa sababu muumini na kafiri wanashirikiana katika usingizi, lakini swala haiswali isipokuwa muumini. Wanaodumu katika swala ya alfajiri ni kundi la watu waliofuzu, nyuso zao hung'ara na vipaji vyao humeremeta na nyakati zao hujaa baraka. Sasa kama wewe ni miongoni mwao, basi mshukuru Allah kwa kukupa taufiki hiyo, na kama si katika hao, basi muombe Allah akujalie kuwa miongoni mwao. Swala ya alfajiri ni neema bora kabisa. Kutekeleza faradhi yake kuna kuweka kwenye ulinzi wa Allah, na kusali sunna yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo, na kusoma Qur'ani alfajiri kunashuhudiwa na Allah na viumbe wema. Inna Qur'ana alfajri kana mashhuda, hakika Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa daima. Wassalamu alaikum.